Ndio ukuje ugurumishwe, kwa sababu tangu Sunday umekaa vile umekaa, hujawahi chukua Biblia, hujawahi omba. Sasa Jumapili unatarajia ukuje hapa tukuweke ile chuma mbele ya injini, halafu tukurumishe kama ile regarego.
Kama githeri.
Sasa kazi ya kukurumisha wewe kama regarego sisi hatujui. Hiyo hatutakufanyia. It is upon you. Ni juu yako ujigurumishe wewe. Ushike vitu ya Mungu kwa imani. Uone mambo ya Mungu kwa njia ya kiroho. Bwana asifiwe. Hebu ambia mwenzako, mimi sigurumishwi. Mwambie sihitaji kugurumishwa. Mwambie ninainua imani yangu.
Ninainua imani yangu Sasa hivi.
Sasa hivi. Mwambie sasa hivi.
Sasa hivi.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninatangaza.
Ninatangaza.
Hakuna mtu yeyote.
Hakuna mtu yeyote.
Hakuna shetani yeyote.
Hakuna shetani yeyote.
Hakuna pepo yoyote.
Hakuna pepo yoyote.
Italete shida.
Italete shida.
Kwa maisha yangu.
Kwa maisha yangu.
Kwa jamii yangu.
Kwa jamii yangu.
Kwa watoto wangu.
Kwa watoto wangu.
Kwa taifa letu.
Kwa taifa letu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Geukia mwingine, geukia mwingine, geukia mwingine. Mwambie ninakutanga. Mwambie ninatangaza.
Ninatangaza.
Katika imani.
Katika imani.
Na kwa neno la Mungu.
Na kwa neno la Mungu.
Ya kwamba Jehova ananipa utulivu.
Ananipa utulivu.
Ananipa amani. Ananipa pumziko.
Ananipa pumziko.
Jehova anapa nchi yetu.
Jehova Anapa nchi yetu.
Anatupa nchi yetu.
Anatupa nchi yetu.
Amani.
Amani.
Pumziko.
Pumziko.
Utulivu.
Utulivu.
Na kwa hivyo hakuna mtu yeyote atatuletea vurugu katika jina la Yesu.
Na kwa hivyo hakuna mtu yeyote atatuletea vurugu Katika jina la Yesu.
Amen and amen.
Amen.
Amen and amen.
Amen.
Amen and amen.
Amen.
Pigia Bwana shangwe na vigelegele. Yes! In the holy name of the Lord Jesus.
Amen.
In Jesus' name. Now this is the prayer point.
Hii ndilo ombi.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Somebody open your mouth and say with me, in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
And by the blood of Jesus.
And by the blood of Jesus.
Kenya, Kenya, oh Kenya.
Kenya, Kenya, oh Kenya.
Hear the word of the Lord.
Hear the word of the Lord.
The Lord is giving you quietness.
The Lord is giving you quietness.
Is giving you peace.
Is giving you peace.
Therefore, there is nobody.
Therefore, there is nobody.
There is no power.
There is no power.
There is no dominion.
There is no dominion.
There is no authority that can make trouble.
There is no authority that can make trouble.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Somebody say, every trouble intended for Kenya right now disappear.
Every trouble intended for Kenya right now Disappear.
In the name of the Lord Jesus.
In the name of the Lord Command I command every problem.
Make a prayer, make a prayer now. We command the trouble to disappear. We command every trouble to disappear.
I command every confusion.
Every trouble intended to come over Kenya.
I command every We command every political position.
We command We break it in Jesus' name.
We command every that is
We break every trouble intended for our nation.
We We break it down, break it down, break it down.
We break every trouble.
In the name of Jesus.
We break the spirit of trouble in our nation, Kenya.
In the name of Jesus.
In the name of the Lord Jesus.
Every warmongering and warmongering and every spirit of fake news, we command it to disappear in the name of Jesus.
We destroy the spirit of trouble over our nation. In the name of the Lord Jesus.
Every fake news, every fake information, every fake calls, every fake messages, we command them to disappear.
Every trouble. We break it in Jesus' name. We break the spirit of trouble in our nation.
Disappear now.
Nobody shall bring trouble, shall bring trouble in Jesus' name.
Disappear now. In the name of Jesus. By the blood of the Lamb. In the name of Jesus, we command quietness.
In the name of the Lord Jesus.
In Jesus' name.
In Jesus' name. In Jesus' name, somebody say amen.
Amen.
Lift up your hand. Say, our Father and our God, as we pray, do not hide your face against our nation.
Our Father and our God, as we pray, do not hide your face against our nation.
Do not hide your face against my life, against my family.
Do not hide your face against my life, against my family.
In the name of our Lord Jesus.
In the name of our Lord Jesus.
Open your mouth and pray, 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 pray.
Oh Lord God Almighty, do not hide your face, Lord.
Jehovah, we pray that you shall not hide your face. You shall not hide your face.
Do not hide your face over me.
You shall not hide your face.
Do not hide your face over children. Do not hide your face over my family.
You shall not hide your face over our life, over this country.
Do not hide your face over my health. Do not hide your face over my family.
Do not hide your face over our nation.
Over this nation, Lord.
In the name of the Lord Jesus.
Over the city of Nairobi. Do not hide your face, oh God.
Jehovah our God, as
Over the When calamity strikes, when sickness strikes, when confusion arises, do not hide your face, Lord.
over our nation. In the name of the Lord Jesus. In the name of the Lord Jesus. Father, do not hide your face.
Do not hide your face, the church, Lord.
In the name of the Lord Jesus.
The servants of God, do not hide your face, oh God, to the praise and worship team, to the ushers, Lord, and the church and the religious circle leaders.
Hide not your face over our life. Hide not your face, oh God, over this country. This country needs you, oh God. In Jesus' mighty holy name.
Do not hide your face, Lord.
In the name of the Lord Jesus.
In the name of Jesus Christ.
In Jesus' name, somebody say amen.
Amen.
Lift up your hands and give him a clap offering.
Hallelujah.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
For the sake of our time, I want you to get seated. Please, team, please get seated.
Ketini tafadhali.
Are we okay? All right. Now,
Sasa
on Friday, I welcome all the men for the men meeting.
Ijumaa ninawakaribisha wanaume wote kwa sababu ya mkutano wa wanaume.
That includes the young people, the youth, especially those who are in the junction of they want to settle down in life, they want to marry, they want whatever. You are welcome for that meeting
Hiyo inahusu vijana wote, hasa wale ambao wako karibu kuoa. Nyote mmekaribishwa kwa mkutano huo,
because it is important
kwa sababu ni muhimu
for young men to stay with fathers.
kwa vijana kukaa karibu na mababa.
When you stay near fathers, you will get wisdom.
Ukikaa karibu na mababa utapata hekima.
Vijana mnanisikia? Vijana mnanisikia? So welcome for that meeting.
Karibuni kwa huu mkutano.
I'll be sharing on the spirit of a man.
Nitakuwa nikishiriki kuhusu
What is it that is in a man that makes a man a man?
roho ya mwanaume. Ni nini ambayo iko ndani ya mwanaume inayomfanya mwanamume?
Because David is telling his son Solomon, I am gone, but rise up and prove yourself a man.
Manake Daudi anamwambia mwanawe Suleimani ya kwamba nimeondoka, lakini simama, jithibitishe kama mwanaume.
We have many people who wear trousers, but they don't qualify to be men today.
Tuna watu wengi wanaovalia longi lakini hawajahitimu kuwa wanaume.
Yeah, that is the problem you're having in our society.
Hiyo ndio shida tunayo katika jumuiya yetu.
Yeah. Not everybody with a beard is a man.
Sio kila aliye na ndevu ni mwanamume.
So you need to become a man.
Unahitaji kufanyika mwanamume.
And then on Sunday, we shall be sharing on parenting, opening a closed spirit.
Jumapili pia tutashiriki kuhusu wazazi, kufungua roho iliyofungika.
When the spirit of your child is closed and you are wasting your time, you speak to them, they don't hear you. You only come to know later on that you have been doing nothing when you realize your children have not been following you.
Wakati roho ya mtoto wako imefungika huku unamnenea lakini hakusikii, unakuja kugundua kwamba hakuwa anakusikia. Wakati utatazama nyuma uone kwamba hajakufuata.
So those are the things we shall be speaking on Sunday after during the parenting.
Hayo ndo mambo tutakuwa tukiongea Jumapili katika mkutano wa uzazi.
Invite people for that meeting.
Alika watu kwa ule mkutano.
Now, I want to go straight away to the Word of God today.
Ningependa kwenda moja kwa moja kwa neno la Mungu leo, na ninaongea kuhusu
And I'm talking about something that the Lord laid in my spirit, bearing in the season that we are in.
kitu ambacho Mungu aliweka ndani ya roho yangu kuthubutu katika majira ambayo tuko ndani yake.
We have been told that our economy is declining,
Tumeambiwa ya kwamba uchumi wetu unashuka,
especially in the wake of the political situation we are in.
hasa katika majira ambayo tuko nayo ya kisiasa tuliyo ndani yake.
We have been told within a few weeks, our country has lost over 100 billion Kenya shillings in revenue.
Tumeambiwa kwamba taifa letu limepoteza bilioni 100 katika uchumi wa nchi yetu.
The projection of the growth of our economy was by now we should be hitting 7%, but we are below 6.
Matarajio ya ukuzi wa uchumi wetu iliambiwa ya kwamba tunafikia 6, lakini tuko chini ya 6.
And all standards put together,
Na mambo haya yote yakiwekwa pamoja inamaanisha tu kitu moja:
it only means one thing. We are in a kind of an economic wilderness.
tuko katika jangwa la kiuchumi.
And you realize that people's life, instead of going up, the enemy intend them to go down.
Na unagundua kwamba maisha ya watu badala wao kwenda juu, adui amekusudia waende chini.
Instead of accomplishing what you began to do, the enemy wants you to decline.
Badala ya kukamilisha yale ulikusudia kufanya, adui anataka uende chini.
But when you go to the Bible, amazingly,
Lakini unapoenda katika Biblia, jambo la kushangaza,
and this is where I want you to be very attentive,
na hapa ndipo ningependa umakinike, utagundua kitu.
you will realize something. Anytime that the economy of nations were going down,
Kila wakati uchumi wa mataifa ulikuwa unaenda chini,
anytime that people went through wilderness and drought situation,
wakati wote watu walipitia hali ya jangwa na kiangazi,
it is an opportunity for God's people and the church to rise up.
ni nafasi ya watu wa Mungu na kanisa kuinuka.
In other words, God will bring what looks like a recession to the ordinary people, the worldly people, so that he can give an opportunity for the church to rise up economically.
Na maneno mengine, Mungu ataleta mwanguko kwa wale watu wa kawaida ambao hawamjui Mungu, lakini kwa kanisa na watu wa Mungu wainuke kiuchumi.
Are you hearing me?
Unanisikia?
How many are with me? Bwana asifiwe.
Hallelujah.
You know, the Bible says when the children of Israel were collecting the manna in the wilderness,
Unajua Biblia inasema wana wa Israeli walipokuwa wakikusanya mana jangwani,
those who collected much,
wale waliokusanya nyingi iliharibika, wale waliokusanya chache ikawa nyingi.
it became bad. Those who collected little, it became more. Such that at the end of the day, the Bible says nobody had little and nobody had much.
Hivi kwamba mwisho wa siku Biblia inasema hakuna aliyekuwa na mingi na hakuna aliyekuwa na chache.
Everybody had the same amount.
Kila mtu walikuwa na ya kutoshana.
At times, God will bring the worldly situation to a standstill
Wakati mwingine Mungu ataleta hali ya kidunia katika kusimama
so that he can give opportunity for the men and women of faith to rise up.
ili apatiane nafasi kwa waume na wake wa imani wainuke.